Naam, hapo unapopaona ni Tabata TOT jijini Dar es Salaam. Pembeni upande wa kushoto unaposhuhudia hapo ni jengo la Azam TV ambapo matangazo mbalimbali yanazalishwa. Lakini mapema hii leo nimepata nafasi ya kuweza kufanya mahojiano na watangazaji wa mechi kati ya Simba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unachezwa siku ya Jumapili. Twende tukaangalie kitu ambacho niliweza kuzungumza nao. Huyu ni Gharibu Mzinga pamoja na Ayubu Hinjo wakati wa asubuhi ya leo. Wanaendelea na shughuli mbalimbali katika eneo hili la Azam TV ambapo hapa ndipo tunazalisha matangazo yetu ambayo yanakufikia kwa njia ya television ambayo pia unaweza ukayapata kupitia Azam TV Max app ambayo inapatikana Google Play Store, lakini pia unaweza ukaipata kwa Camcard wewe ambaye unatumia television yako ambayo inaweza ikatumia kadi hiyo. Wewe ambaye unatumia kisimbuzi cha antena ama cha dishi pia unaweza ukatufuatilia maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Nimekuambia shughuli mbalimbali zinaendelea, vipindi mbalimbali vinaendelea, lakini maeneo mbalimbali na yenyewe yanaendelea kuzalisha vipindi vyetu kama ambavyo unashuhudia kwa sasa hivi. Ni asubuhi sana, ni asubuhi sana. Lengo la mimi kuzungumza na wewe hapa, kuna kitu ambacho nataka nikuoneshe na kuna sehemu ambapo mimi naelekea kwa sasa, ili ukaone kile ambacho kinaendelea hapa Azam TV, hasa pindi ambapo watu wanaingia kwenye majukumu yao, nini ambacho huwa kinaendelea katika jengo hili. Kuna chumba hapa nakitafuta, ni miongoni mwa vyumba ambavyo vinaendelea na shughuli zao za kila siku na watu wameishafika tayari. Kuna baadhi ya maeneo tayari unaweza ukaona watu wapo. Hiki chumba ndicho ambacho nina uhitaji nacho sana. Kwa bahati nzuri nimekuta watu wawili. Viti ni vingi lakini watu ni wawili. Yanayoendelea hapa ni kama ambavyo unaweza ukashuhudia mtazamaji wa Azam TV, na kwenye kompyuta ambayo ipo pembeni hapa, huyu ni Mkude Simba, kiungo Jonas Mkude alipandishwa timu ya wakubwa msimu 2012 akitokea timu ya vijana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo naona vinaandaliwa hapa. Pengine unaweza ukawa na shauku kutaka kujua hawa ni kina nani, hawa watu wawili ambao wako hapa ni kina nani. Nianze kwanza kupiga story na ndugu yangu Gharibu Mzinga, Kilwa Finest. Mambo vipi?
Safi, vipi?
Hali inaendaje?
Alhamdulillah, nashukuru.
Leo tumekutembelea ofisini kwako. Imekuwa ghafla ama ni ujio ambao uliutegemea?
Ah, hapana, sikutegemea kwa kweli. Mmeni surprise, lakini nilivyosikia tu unaongea huko nikasema ehe, chuma hicho.
Mambo yameshaiva.
Yeah, sure.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kila kitu kinaenda vizuri kwa maana ya maandalizi husika ya mchezo husika. Unajua siku zimeisha. Yes, kwa hiyo zile final touches, that's why nimekutana na mwenzangu ambaye nitafanya naye. Tunaweka vitu sawa kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo.
Sawa, nigeuke kwanza kwa Ayubu Hinjo. Ayubu Hinjo, mambo vipi?
Niko poa kabisa,
Kila kitu kinaenda shwari?
kila kitu kinaenda shwari.
Maandalizi ya mchezo mkubwa, mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, huwa yana tofauti gani na maandalizi ya mechi nyingine yoyote ile?
Kwanza ni mechi special, yani ni mechi special, mechi kubwa, lakini ina uspecial wake kutokana na wingi wa mashabiki hapa nchini. Tumefanya mechi kubwa nyingi ambazo ni za nje ambazo zina yani ukiiweka kidunia au kiafrika ni mechi kubwa sana, lakini kwa kiasi kikubwa mechi ya Simba na Yanga ya ndani ni mechi kubwa na special kwa sababu mara nyingi nchi inagawanyika vipande viwili.
Nchi inagawanyika vipande viwili. Anazungumza Ayubu Hinjo. Huyu ni Com2, na ukizungumza kuhusiana na Com2 anaweza akatuambia ni nini. Com2 ni nini? Mtu akiniambia bana, mimi leo nitakuwa Com2.
Kwa mtu ni mechi summarizer.
Mechi summarize.
Yes.
Bado hujamuelezea mtazamaji ambaye yupo Kilwa au Kilwa wataelewa?
Kilwa hapana, hawezi kuelewa.
Mtu akimwambia mtu wa Kilwa kwamba mechi summarizer ataelewa kwa haraka?
Hapana, kuna kitu kinaitwa hiyo mechi summarizer ni kwa Kiingereza na Kilwa sio eneo la Kiingereza, ni eneo la Waswahili kule pwani. Lakini Com2 tunaita jargon. Jargon ni eneo ambalo linatumika katika field fulani. Kwa hiyo ukisema Com2 inawezekana sio Kilwa tu, nchi nzima wasikuelewa unamaanisha nini, ila sisi humu ndani ukisema Com2 tunaelewana wote.
Kwa hiyo huyo match summarizer anafanya vitu gani?
Kitu cha kwanza kujua mambo kimbinu na kiufundi kutoka kwa timu zote mbili ambazo zinacheza. Kuna kipindi timu zinabadilika kimfumo, wachezaji wanaoingia umwabarishe kwamba mtazamaji, bwana huyu anaingia na shughuli yake inaweza kuwa kwenda kufanya kitu fulani kwenye mechi.
Matukio ambayo yanaendelea pia kuweza kushirikiana na commentator namba moja au mtangazaji namba moja kuweza kutengeneza kitu kuwa sawa kwenye mlengo mmoja. Kwa hiyo Com2 ni mtu ambaye anakwenda kurahisisha kazi kwa kuzungumza kuhusiana na matukio ambayo yanatokea kiwanjani.
Naam, mtazamaji, haya ambayo yanazungumzwa na Ayubu Hinjo ni kuhusiana na maandalizi ya mchezo mkubwa hapa nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati. Dabi ya Dar es Salaam, moja kati ama DerbyYaKariakoo ni mchezo ambao umejizolea umaarufu mkubwa sana, lakini kwa mara ya kwanza ofisi ya Azam TV imeamua kutoa nafasi hii kwa Gharibu Mzinga Kilwa Finest aweze kutangaza mchezo huu wa DerbyYaKariakoo. Nataka nizungumze naye hapa sasa tuweze kujua amepokea vipi kwa mara ya kwanza anaambiwa kwamba Gharib, ilikuwaje? Nani ambaye alikutumia taarifa hii kwamba wewe ndio unatangaza mchezo huu?
Bwana, kuna kijana mmoja hivi anaitwa Ayubu Hinjo.
Huyu hapa.
Huyo muuni.
Kwa nini muuni?
Kwa sababu kanivujishia taarifa. Of course, ilikuwa ni siku husika ambayo tunaambiwa juu ya kutangaza hiyo mechi. Lakini yeye alitangulia kufahamu kabla yangu mimi, kwa hiyo akanifuata akaniambia, bwana vipi, namuona mtu ana furaha sana. Mbona mpaka kanashangaa, huu furaha hizi zinatokana na nini? Ananiambia bwana, tumepewa DerbyYaKariakoo. Kwa hiyo nimemsikia, lakini sometimes waga tunataniana taniana. Nikamjua, nikafikiria labda anatania. Kwa hiyo nikasema DerbyYaKariakoo. Anyways, sawa, sikushangaa sana. Of course nilipokea kwa furaha, ingawaje nilitaka kuthibitisha zaidi kutoka kwenye credible sources.
Kwa hiyo Ayubu Hinjo alivujisha taarifa za ofisi.
Alinivujishia taarifa ya ofisi. Kwa hiyo ana kesi. Lakini upande wa pili, nilipokea positive na niliona vitu ambavyo vinawezekana, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tumeshapewa mechi nyingi za kufanya. Kwa hiyo unapopewa mechi hii unaona tu kwamba alhamdulillah ni heshima kutangaza huu mchezo, lakini sio kitu cha kukushangaza sana useme sijui itakuwaje au kwa nini mechi hii, kwa nini hamna, una calm down, unajiandaa kama unavyojiandaa katika mechi nyingine. Labda tu kuna vitu vya kuzingatia kuelekea katika hii mechi, na bahati nzuri umeambiwa siku nyingi kabla ya mchezo kuchezwa. Maana
Rasmi sasa taarifa inatoka rasmi, ilitoka kwa nani kwamba unatangaza mchezo wa Simba dhidi ya Yanga?
kwa muhusika, kiongozi wetu wa sports desk ambaye ana authority ya kupanga watangazaji na kutoa taarifa kwetu, ambaye ni Philip Cyprian. Yes, baada ya kutoa pale nikaona sasa jambo limekuwa rasmi hili.
Nini kilianza sasa baada ya kupewa taarifa na Philip Cyprian kwamba wewe ndio mtangazaji wa mchezo mkubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati?
Kilianza kwa maana ya
Nini kilianza katika maandalizi yako? Unajua ni maandalizi hapa, bado upo kwenye maandalizi. Ile umepewa sasa taarifa rasmi kwamba huo mchezo ni wako Gharibu Mzinga. Kitu gani ambacho kilianza katika kichwa chako?
Kitu cha kwanza ilikuwa ni kuishi kutunza mazingira ambayo niko nayo sasa hivi, kwa maana ya kuhakikisha mtaji wangu wa kazi upo, yani sauti ipo, na siku hizi kuelekea katika mechi, vitu gani vya kuepuka, vitu gani vya kuvitumia, ili mradi niendelee kutunza sauti yangu, kwa sababu imeshatokea kuna vipindi unapewa mechi kutangaza, alafu kuna vitu unatumia vinakuathiri, haitoki sauti vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia, lakini pia mimi ni mtu wa mazoezi, na wewe unajua, sio? Kwa hiyo naendelea kuzidisha yale mazoezi ambayo nayafanya kwa discipline, naendea huu mchezo. Kwa hiyo ndio kilikuwa kitu cha kwanza kabisa, namna ya kujitunza kuelekea katika mchezo. Lakini vitu vingine ndo maandalizi ya kawaida ambayo tunayafanya, kwa maana ya mchezo unahitaji kitu gani kuelekea.
Historia yako inaweza ikawa ni ndefu sana mpaka unaanza kutangaza mpira wa miguu. Nikikupatia dakika chache za kutufafanulia vipi ulianza kuingia kwenye utangazaji wa mpira wa miguu mpaka sasa hivi Kilwa Finest ni miongoni mwa watangazaji wa kandanda ambao wamebeba umati mkubwa sana nyuma yao.
Bwana, historia ya kutangaza mpira huko nyuma sikuwa nayo. Mpira mimi nimeutangaza baada ya kuingia kwenye ile jengo. Sikuwa na historia ya kutangaza, lakini
Aliyeona kipaji chako cha utangazaji wa mpira nani kwa mara ya kwanza?
Ni Philip Cyprian. Lakini sasa kuna viashiria. Mimi wakati niko shule, tangu shule ya msingi hivi, ilikuwa nikikaa na watu wengi tunaongeongea, na kawaida ya kuteka maongezi. Yaani watu wengi watanisikiliza mimi.
Yaani unateka kijiji, unasimulia movie kama lufufu.
Nataka kijiji, yes. Of course kama ni movie, kama ni story tu nyingine yoyote ile nini hizo nitakuwa nasimulia. Nilipofika A level, nakumbuka niko A level, ilikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa Simon Shilinde, siwezi kumsahau. Simon Shilinde huyu Ayubu anamjua kwa sababu naye alisoma shule hiyo hiyo, ingawaje yeye alisoma O level.
Kumbe mmesoma wote?
No, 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 no. Hatukusoma wote ila tumesoma shule.
Huyo Simon ndo anajuana na Hinjo.
Yes. Simon Shilinde, kuna siku tuko uwanjani tuna slash ya zile nyasi za uwanja. Ya tunafyeka nyasi za uwanja. Wakaja watu wengi, yaani tunafyeka, afu kila mtu yuko kwenye portion yake, lakini watu wengi wakawa wamekuja katika eneo langu mimi, afu mimi ndo naongea. Simon ni kiongozi wa michezo. Akaja pale. Yaani baada kugomea lile swala, yeye akaja akaniambia, hivi wewe una nini? Yaani ananiambia hivyo, ananiambia kitu gani ambacho kinakufanya hawa watu wote unawashika, wanakufuata hapa na wanaongea na wewe. Itakuwa una kitu kifanyie kazi. Aliniambia hivyo. Itakuwa una kitu kifanyie kazi. Umeona? Lakini baada ya kuniambia vile nikaona kweli Simon kuna kitu kakiona. Maanake nilikuwa na art na sanaa
Ya usimuliaji ama ya uongeaji?
ya ndio hayo hayo yote, sababu ukisimulia ndio naongea.
Unaweza ukawa muongeaji lakini sio msimuliaji mzuri.
Ya kusimulia, of course hiyo sanaa nilikuwa nayo. Kwa hiyo yule mtu ameiona, lakini pia alikuwa nakaa mwenyewe darasani. Kuna watu walikuwa wananishangaa darasani. Nanunua daftari, afu daftari naichora. Huku naweka line up moja, huku naweka line up nyingine. Afu nachezesha mpira. Sitangazi. Nachezesha mpira. Labda Chelsea na Manchester, labda kwa hiyo nacheza, huyu kapita hapa kama chizi peke yangu. Huyu kapita hapa, kacheza hapa. Sio kutangaza, ila unachezesha tu mpira. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mpaka watu wananishangaa. Kuna watu walikuwa wanasema wewe mzee wa kuchezesha, wanaita hivyo. Mzee wa kuchezesha, anachezesha mpira. Nilikuwa nafanya kwa siri lakini watu wakawa wanaona. Kumbe ndani yake kulikuwa kuna future nyingine inakuja. Lakini kwa kumalizia, mwaka 2012 mimi kwetu asili yetu ni Mtwara, Msimbati huko. Ushaona?
Hii Kilwa Finest ilikuja vipi sasa?
Sasa Kilwa Finest, Mtwara ni origin. Baba yangu ni mtu wa Mtwara huko kijijini Msimbati. Ameenda Kilwa kufanya kazi miaka ya 80. Alienda kufanya kazi ndo akaoa huko, nikazaliwa mimi huko. Kwa hiyo mimi Mtwara inaendelea kubakia kuwa asili, ila kwetu ni Kilwa kwa sababu mama yangu mtu wa Kilwa na mazingira yote nayafahamu ya Kilwa, nimezaliwa pale, nimesoma pale, nimekulia pale, kila kitu pale. Kwa hiyo kunaendelea kuwa ndo nyumbani kwangu namba moja kwa sababu ndo nilipozaliwa. Ila Mtwara ni asili yangu kwa sababu ndo alikotokea mzee, sio? Niliendaga Mtwara baada ya kumaliza masomo ya daraja fulani. Wakati ule kule Mtwara kulikuwa kuna vuguvugu lile mambo ya gesi gesi kama unakumbuka. Nakumbuka kulikuwa kuna conflict kubwa sana kule kijijini kwa sababu Msimbati ndo gesi inakotokea. Sasa walikuja BBC, idhaa ya Kiswahili ya BBC ambayo ilikuwa inaongozwa na ambaye katika reporters ambao wamekuja pale alikuwa ni Barwan Muhuza Kamarada. Umeona?
Kamarada ambaye sasa hivi ni meneja wa UFM.
UFM HOD. Yeah. Baada ya kuja wakawa namna ambavyo wanaonekana, walivyovaa vile, wameshika zile kamera, wanarekodi pale watu ambao wanaongea ongea, na miongoni mwa waongeaji ambao waliongea pale baba yangu mimi, sababu ni mwongeaji mzuri sana.
Kwa uongeaji umechukua kwa baba.
Of course naweza kusema nimepita kwenye nyayo zake. Mzee akawa anaongea pale. Sasa wakati mzee anaongea, mimi nikawa niko kwenye engo tofauti, wala simsikilizi mzee anachokiongea. Mimi namwangalia Barwan na yule dada, sababu alikuja yule Barwan na yule dada, wanavyohoji, wanavyoorganize mambo yao, wanavyofungua, wanavyofunga. Nikasema nikamwambia mzee baada ya kutoka pale, nikamwambia natamani kufanya kazi ya uandishi wa habari kwa kumuona tu Kamarada kwa kile alichokuwa anakifanya pale.
Kwa maana hiyo Barwan Muhuza ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukupeleka ama kukuingiza kwenye uandishi wa habari.
Mtu wa kwanza kabisa, na nilimwambia baadaye tumekuja kukutana humu ndani, nilikuwa namuona sasa sijamzoea. Kwa hiyo nikawa namuacha, lakini baada ya kumuona ni mtu ambaye unaweza kuongea naye akakusikiliza, nikamwambia iko kitu, alifurahi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinivuta kuingia kwenye tasnia, lakini baada ya kuingia humu ndani nikafanya kazi nyingine nyingine za kuripoti na kadhalika, lakini kadri muda unavyozidi kwenda nazidi kujiongeza na mambo mengine, ndio ikaja pati yangu nyingine, sehemu yangu nyingine ya sanaa ya masimulizi ikaja ku rise leo na kwenda kutangaza mechi kubwa.
Mechi ya kwanza ambayo umetangaza unaikumbuka ni mechi gani? Tangu umefika kwenye hichi kituo cha Azam TV umesema ndio sehemu yako ya kwanza unatangaza mpira.
Bwana, mechi ya kwanza ilikuwa 2020, ilikuwa Namungo na Nkana Red Devils. Ngoma inapigwa Kitwe Ndola kule Ndola Zambia. Yeah, ile mechi bwana sikupangwa mimi kutangaza. Alipangwa mtangazaji mwingine. Lakini kwa bahati mbaya akapata dharura wakati mchezo unakaribia kuanza. Kwa Kwa hiyo mimi niko radio najiandaa kufanya uchambuzi wa ile mechi radio, nikapigiwa simu na msimamizi wa hizo mechi, yani ambaye anapanga. Kanipigia simu kaniambia, "Oya, huko hakuna mtangazaji? Huko redio?" Kaambia huko mtangazaji hakuna, wa mpira, sababu watangazaji wanajulikana, hakuna mtangazaji. Akaniambia, "Sikia, feed iko tayari, wachezaji wapo kwenye tunnel, wanataka kuingia ndani, hakuna mtu uko chini na hapa hakuna mtangazaji, nenda at least ukaongeongee tu."
Ukaongea usitangaze.
Usitangaze, wewe nenda kaongeongee. Umeona? Kwa hiyo pale haraka tena ananiambia tunakuhesabia tatu, mimi niko juu redio, studio iko chini,
Ulikuwa na lineup?
sina chochote, sina line up hapo. Kwa hiyo ndo nashuka haraka kwenda studio, ananiambia tunakuhesabia, niko mlangoni pale, anza kuniambia uko hewani. Kwa nimefika pale, nimechukua ile microphone nikachomeka pap na hema kwanza ile, kwa sababu ile speed ya kukimbia. Ta mwili wote una baridi. Mimi nasema nini? Shaona wachezaji wakawa wanaingia sasa. Kilichokuwa kinanisaidia mimi ni napenda sana football, kusoma sana, nafuatilia sana football ya Afrika. Kwa hiyo kilichonisaidia ni kuona ule uwanja hapa ni Zambia. Kwa hiyo uwanja wakati wa timu zinaingia ndani ndio nauona uwanja, nikasema huu unaujua uwanja huu.
Yaani ulikuwa na taarifa za ziada kuhusiana na mechi ile, uwanja na kila kitu.
Yep, sikuwa na line up lakini naona uwanja nikasema huu uwanja naujua, Levy Mwanawasa. Huu uwanja uko Ndola, Zambia. Timu zinaingia kwa nikaanza pale. Sio karibu sana kwenye kombe la shirikisho nawasikia. Karibu sana kombe la shirikisho Afrika sio nini bla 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 na Mungo sio Nkana nini. Nkana wachezaji sita naojua automatic kabla ya line up. Na Mungo nawajua wachezaji wote. Kwa hiyo nilipoingia pale mpaka mchezo unaanza ule mimi naenda nao na flow nao wale sita nawajua. Nikachukua simu yangu pembeni nikawa naandika huku natetemeka. Naandika kwenye group la ofisini. Nisaidieni line up. Ushaona? Naendelea kutangaza. Sasa wakati naendelea simu ina pop up message huku juu zikiingia notification ile. Zinaingia. Zile message zilikuwa zinatumwa message nyingi nyingi, watu.
Ni za pongezi ama message za nini?
Sasa mimi ndo nilikuwa naogopa. Nikasema hizi message zinavyoingia nyingi watu wanasema nini huko? Watu wanatia maneno ya sio au wanapongeza. Lakini message zinavyoingia sasa nikasema zinataka kunitoa mchezoni. Nikachukua simu nikaweka pembeni. Nikasema hebu niachane nazo. Kwa hiyo nikatangaza ile game kipindi cha kwanza chote. Line up sina na Mungu anawajua, Nkana wachezaji wanne siwajui, wachezaji watano siwajui, lakini nikapambana pambana nikapambana pambana nikababaisha. Half time nikatumiwa line up, nikaichora pembeni, nikasoma na message watu wanasemaje, ili mradi nijue kama kuna cha kusahihisha nikisahihishe. Kwa hiyo wakati nasoma message zile watu wanasifia wanasifia, na kama kuna message za kusifia ambazo zilinipa faraja kubwa, basi ilikuwa ni message ya Baruani Muhuza, kwa sababu ni senior commentator, ni mtangazaji mkubwa. Ukiona na kusifia Baruani, my brother, una kitu.
Naam, huyu ni Gharibu Mzinga anasimulia jinsi ambavyo alianza kuingia kwenye utangazaji ama matangazo ya kandanda kama ambavyo sisi tunafahamu ama football commentators, na tayari ameshafanya kitu ambacho watu wamekwisha kukiona mpaka sasa hivi, akaaminiwa akapewa dabi kubwa, DerbyYaKariakoo, Simba dhidi ya Young Africans, na pembeni ni rafiki yake Ayubu Hinjo. Naambia bana, nyie mnatunziana siri, ni kweli?
Kwa kiasi chake
Siri zake nyingi ambazo hajazisema ila wewe unazijua, si kweli?
zipo.
Ni combination gani tunatarajia kuiona kati ya Gharibu Mzinga dhidi ya Ayubu Hinjo wakiwa wanatangaza DerbyYaKariakoo siku ya tarehe 5?
Na kitu cha kwanza cha kushukuru, si mara ya kwanza tunafanya mechi mimi na Gharibu. Tumeshafanya zaidi ya mechi 4, 5, 6, lakini kwa kiasi kikubwa kumbukumbu zipo kwenye fainali ya kombe la AFCON Senegal na Misri, ikiwa ni mechi yetu kubwa kufanya kwa pamoja. Lakini pia mechi ya hivi karibuni Al Ahly dhidi ya Simba ya marejeano Misri AFL, na tumefanya mechi nyingi kama commentator namba 1 na namba 2 kwenye mechi za Bundesliga, bidhaa ambayo tunaionyesha hapa pia Azam TV. Kwa hiyo mimi na yeye si wageni kwenye kufanya hii kazi. Kwa hiyo naamini tutakwenda kufanya kitu kizuri kwa sababu tunajuana kwa kiasi kikubwa kwamba mwenzangu yukoje na mimi natakiwa kufanya nini. Kitu komtu inabidi ujue mtu ambaye unafanya naye kazi upoje. Kuna mwingine ana maongezi mengi, kwa hiyo inabidi ujue jinsi ya kuendana naye. Kuna mwingine hana story nyingi, inabidi ujue jinsi ya kuendana naye. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo. Kwa hiyo komtu ukishajua kwamba mtu ambaye nafanya naye ni wa namna hii, kwa na wewe inabidi ujitune ili msiende kuachana.
Kwa hiyo nafikiri kwa watazamaji wa Azam TV wataipata burudani ambayo walikuwa wanahitaji kutoka kwetu sisi.
Kuna vitu Gharibu wamesema kwamba unatakiwa ujiepushe navyo, uepukane navyo wakati unaenda kutangaza mchezo huu mkubwa. Kitu gani ambacho huwa ni adui wa sauti cha kwanza kwa mtangazaji yoyote yule ambaye anaenda kufanya shughuli kubwa kama hii?
Maji baridi. Maji baridi nakumbuka
Kwa nini maji na si vinywaji vyovyote vile?
wakati naenda kufanya mechi redioni, wakati yupo Charles Hilary, na yeye ni senior commentator, alishika ile chupa ya maji ambayo nilikuwa nimeishika mkononi. "Wewe si una mechi?" Nikamwambia na mechi. "Achana na maji hayo. Maji ya baridi hayakupi fursa nzuri ya kuzungumza. Unakunywa sawa, lakini kuna vitu kama vinasalia kwenye koo. Yaani unaweza kutangaza mechi afu kuna kitu kama una meza baadaye inakupotezea ile flow nzuri ya mchezo." Akaniambia maji ya moto ni maji mazuri, maji ambayo yanakata kiu, lakini pia yanakufanya wakati wote uwe salama. Kwa hiyo tangu hapo mimi maji ya baridi sinywi. Tangu hapo
Mpaka leo?
Mpaka nikiwa nyumbani mimi maji yangu ni ya moto.
Mazoezini mmeenda ama ni kitu ambacho huwa mnakifanya kwa matukio maalum?
Kila mtu ana eneo lake. Mimi napenda kukimbia tu uwanjani kawaida, unakimbia, unarudi, unaoga, unakuja. Karibu sijui anafanya kitu gani.
Gharibu, mazoezi yako ni yapi ambayo unayapenda zaidi?
Lakini wewe si unajua Mangasole?
Najua, lakini ratiba zako muda mwingine naweza nikakaa mbali na wewe. Mazoezi yako hasa ambayo unapenda kuyafanya, unapenda kufanya mazoezi gani ambayo yanahakikisha kwamba yanakutengenezea pumzi pia ya kutangaza dakika 90 kwa ufasaha mkubwa zaidi?
Kwanza kwa ajili ya pumzi ni mazoezi ya kukimbia. Mimi nakimbia sana. Na huwa natoka nyumbani Tabata, napanda gari au pikipiki kwenda sayansi Kijitonyama kule. Sababu mimi nimesoma kule, hostel nimekaa kule. Kwa hiyo sehemu ambayo nimeizoea sana. Nikitoka kule huwa nakimbia kutoka Kijitonyama mpaka Tabata. Nakimbia. Sasa sijui utajua mwenyewe kilomita hizo ni ngapi.
Ni mchezaji yupi ambaye una taarifa zake tunatamani siku hiyo tuzisikie, ama watu hawana hizo taarifa tunatarajia kuzisikia kwenye dabi?
Bwana ni wengi, kina Ibrahim Bacca hawa ambao ni wandani kabisa. Kuna mambo mengi sana watu inabidi waifahamu. Wafahamu kwa yule bwana ni koplo kwa maana ya cheo chake, lakini ni mchezaji ambaye ametokea kwenye familia ya ulinzi na usalama. Yes, kwa hiki anachokifanya hapa ni mwendelezo tu. Kuna kina Fabrice Ngoma Luamba, Joyce Lomalisa Mutambala, wana vitu vingi sana watavisikia.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, hawa vijana wawili ambao unawaona hapa, mmoja Gharibu Mzinga, lakini pia kwa Ayubu Hinjo, hawa ni ama ni zao ambalo limetokana na Baruan Muhuza pamoja na Charles Hilary. Bila shaka unafahamu uwezo wao kwenye utangazaji ama matangazo ya kandanda. Charles Hilary kwa sasa yupo katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni msemaji wa serikali ya Zanzibar, lakini kwa Baruan Muhuza ni HOD wa UFM Radio, radio ambayo pia unaisikiliza popote pale ulipo duniani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.